So the Tube Medical Community tulitengeneza kwa sababu ya watu ambao tunakutana nao kwenye social media platforms tofauti au tunakutana nao kwenye mazingira mengine, sometimes wanataka mwendelezo wa ile elimu ambayo mmezungumzia. Kwa hiyo lengo la zile groups ambazo tulitengeneza lilikuwa ni kwa ajili ya kuendeleza elimu ya afya. So to provide more health information. Kwa hiyo tulikuwa tuna focus on health promotion pamoja na disease prevention. Watu wajifunze kuhusiana na magonjwa, wajifunze namna ya kuzuia baadhi ya magonjwa, wajifunze dalili muhimu, dalili hatarishi, wajifunze mambo yote ambayo yanahusiana na afya. Matumizi ya dawa yanakuwaje na kama ikitokea unaona hichi, ripoti wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo ndo lilikuwa ile la yale magroup. Na mle ndani kulikuwa kuna madaktari wa categories tofauti. Kulikuwa na general practitioners, kulikuwa na clinical officers, kulikuwa na wauguzi mle ndani, kulikuwa na wakunga, kulikuwa na ma-specialist ambao walikuwa wanawepo, wa meno, wa lishe, wa kina mama. So it was a big group ambao nilikuwa najisikia sana faraja. So the community was very good. Na ikawa yale magroup yanajaa, so inabidi tutengeneze mengine na mengine. We had multiple groups. Sasa baada ya haya yote kuna vitu ambavyo sikuwa nimejua ambavyo huwa vinajitokeza kwenye these groups, au sikujua the legal implications pamoja na some other considerations ambazo zinaweza zikatokea zikawa very inconvenient kwa mtu. Kwa hiyo zilivyoanza kuja zile vitu zinaanza kuniletea shida, ilibidi nizime zile groups. So all the groups have been discontinued. Nime discontinue groups zote, na tulichobaki tumetengeneza channel ambayo ni Tube Medical Channel iko WhatsApp, lakini pia kuna website. So the website is everything. Ukiingia kule ndani utapata almost all the details kama unataka updates, sijui masuala ya blogs ambazo tunaweka kuhusiana na different conditions, magonjwa yanayolipuka na vitu kama hivyo. Information zote tumeweka kule kwa yule ambaye yuko interested. Kwa hiyo pia pale kuna group moja ambayo ndo lilibaki. Ukiingia kwenye website you can actually tell, unaweza ukaona pale the Premium Family Health Group ile lilibaki kwa sababu ilikuwa la subscription fee na watu walishalipia, so we just needed to keep that alive kwa ajili ya wale watu na to keep the promise ambayo tulikuwa tumeweka nao. And the second component ni ile channel ambayo sasa hiyo iko wazi tu, na kwa sababu channel yenyewe inakuja na restrictions, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya monitoring tofauti na magroup ambayo kidogo yalikuwa very tricky. So the groups tumezidiscontinue zote. Kwa mtu ambaye angependa, the channel is still there, the Premium Family Health Group is there, and the website is still there. You can always get more information there. Otherwise tukutane huko kwenye social media.